Ndivyo.
And the man of God is he said,
Ah, mpaka amesalenda.
Fire.
Ndivyo.
power.
Tabiri nabii.
Simama, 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 simama,
Ndivyo ilivyo baba.
She said it is true.
simama. Tulia. Simama. Ndivyo ilivyo. Tulia. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka nimalize unabii wangu.
The man of God continue prophesying.
Amen. Tabiri nabii wa Bwana.
Tabiri.
Tabiri nabii wa Bwana.
Prophesy.
Amen.
Prophesy.
Jiungamanishe na unapokea unabii wako sahihi.
Connect yourself, you can get your prophecy.
Mama huyo anapewa unabii wake wa siri kabisa na mtumishi wa Bwana Nabii King Joshua.
This woman is being giving a secret prophetic words with the man of God, Prophet King Joshua.
Na wewe ambaye uko mbali unayetufuatilia, jiungamanishe, utapokea unabii wako.
And whenever you are far, that you are following us, connect yourself. You will receive your prophetic words in Jesus' name.
Amen. Amen, amen, amen. Prophesy papa.
Prophesy, Papa.
Tabiri nabii wa Bwana.
You continue prophesying in secret.
Endelea kutabiri nabii wa Bwana.
Whatever that is making her suffer in the body, connect yourself.
Jiungamanishe ambaye uko mahali hapa, jiungamanishe na nabii.
Whenever you're here, connect yourself with prophetic word.
Usinyamaze, jiungamanishe, mwambie Roho Bwana na mimi, mwambie Roho Mtakatifu sema na mimi.
Do not keep quiet. Connect and tell the Holy Spirit to tell with me.
Unapogusa niguse, unaposema na wengine na mimi sema nami.
When you touch others, say with me and talk with me too.
Jiungamanishe, usinyamaze.
Connect yourself, do not keep quiet.
Roho Mtakatifu sema nasi leo.
Holy Spirit, talk with us today.
Roho Mtakatifu sema nasi leo. Roho Mtakatifu sema nasi leo.
Say with us today. Holy Spirit, talk to us today.
Roho Mtakatifu sema nasi.
Holy Spirit, talk to us.
Jiungamanishe popote pale na unabii huu.
Connect yourself. Whenever you're following us, all these prophetic words, receive in the secret prophetic words.
Dada huyu anapokea unabii wa siri kabisa, na wewe jiungamanishe popote pale ulipo.
Connect yourself. Whenever you're following us, prophet will prophesy for you.
Nabii atakutabiria, nabii atasema na maisha yako.
He will talk with your life. Continue praying. Continue saying that the Lord will do wonders. Continue saying in whatever the prophet, the man is prophesying for this woman, he can prophesy to you too. It doesn't matter the farness that you are. It doesn't matter which country or which region that you are. Continue praying and say the Holy Spirit to touch you too. And when the man of God is prophesying in secret for this woman, it will be true.
Ulishawahi kuongea na mimi?
He never talked with the man of God.
Ulishi mara ngapi kuja?
Hii ya pili.
Ulishawahi kuniambia haya mambo?
He never told the man of God anything.
Hapana.
Power! You are too much, Jesus.
Power. Yes.
Palagada parados.
Nisaidie baba, nisaidie.
She says it is true.
Sasa achana na hayo.
Whatever the man of God is telling.
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Lord is going to change your life.
Amina.
Unasikia?
Amina.
You hear?
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Lord is going to change your life.
Amina.
Na kila kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha yako.
And everything is going to change in your life.
Amina baba.
Kwa sababu Mungu aliyekuleta hapa,
Because the God that brought you here
Amina.
yeye ni mwaminifu
is straightforward
Amina.
sana
Amina.
a lot.
na atakusaidia.
And he will help you.
Na atakusaidia.
Amina baba.
And he will help you.
Na atakusaidia.
Amina baba.
And he will help you.
Amina.
Naenda nyumbani kwako, mahali unapoishi.
He's going to your home, the place that she's living.
Wakati napita, kuna wakati kila usiku ukifika majira ya saa 7, saa 8, kuna kitu huwa kinakuja kinagonga juu.
While he's walking by, every night when it reaches, when it's 8 a.m., something is coming to her.
Kinagongaga juu ya bati.
Eh?
Kinapiga juu ya bati.
Oh.
She says it is true.
Kinapiga juu ya bati.
Power!
Kila inapofika saa 8 unasikia ki, alafu na moyo unakuta unashtuka sana.
Every time at 2 a.m. And her heart is getting a heartache.
Ndio.
Oh, malagayada.
Prophesy, Papa.
Ndio.
She says it true.
Nimekimbia nyumba baba, nimekuja mimi kutoka Katavi.
She ran away.
Umetoka Katavi,
Nimekimbia nyumba yangu.
She ran away from her home
umekimbia nyumba yako
Nimekimbia duka langu, nimelifunga.
because of that thing.
kwa sababu ya uchawi.
Nimefunga duka
Because of witchcraft.
Uchawi
Because of witchcraft
baba.
unaotembea kwenye nyumba yako.
is happening in her home.
Arata ya baraba Roma na badakatoria aya kataya rakatakabada.
Amen. Fire! Fire! Amen.
Huyu
This,
Nimefunga nyumba, nimefunga duka baba, nimekimbia.
she closed her house.
Nisikilize mama, nisikie, nisikilize, nisikilize.
Hear the man of God.
Mara sote lebaya.
Prophesy, Papa.
Huyu mchawi ni mwanamke, na huyu mwanamke naona ni mweusi, na mpaka jina lake nalijua, Masepa la Kataya, Rona Masaya Balakaya.
This witchcraft is a woman. And that woman, he sees her back. He knows even her name. Prophesy, Prophesy her name.
Wakati namuona usiku anapo kwenye hiyo nyumba na ametumwa kwa kisha na kuua.
While he sees that woman, he sees at night. He's going to that house. And he said to her to make her die.
Wakati naona anaingia kwenye nyumba yako usiku, naona anamwaga, anagonga vitu na anamwaga kama maji shwa shwa, yanakuwa maji.
While he sat in that house at night, he see knocking. And until water. She's boiling water. Shower water.
Na unapolala asubuhi, unapoamka unaanza kusikia mwili wako umebadilika kama
And when she's sleeping in the morning, when she's waking up, he starts to see her body change.
Unabadilika kila siku baba.
kila siku.
She says it is true.
Kila siku unabadilika.
Nisikilize, nisikilize.
She says it is true. Hear the man of God.
Unaamka asubuhi unasikia mwili wako unabadilika, mwili unaishiwa nguvu.
She's waking up and hear her body changes. Her body is running out.
Ndio baba.
Siku moja ukaenda hospitali, ulipoenda kwa dokta, dokta akakupima akakwambia una ugonjwa alafu akakupatia dawa.
She had done one day, went to the hospital. When she went to the hospital, doctor sent you and tell you have a certain sickness and they give you medicine.
Uliporudi nyumbani ukaanza kutumia zile dawa, lakini haukupona, haukupona.
When he come to her home, and using those medicine, but it wasn't enough. It was not enough.
Ninaona umekata tamaa, umevunjika moyo, lakini Bwana ananiambia ugonjwa huo sio ugonjwa wa mauti, ugonjwa huo unaondoka leo kwa jina
He sees you got guide. You are being destroyed. But God is telling him that sickness, it is not normal life. That sickness, it will go today.
Ulienda hospitali gani?
What hospital?
Nimeenda hospitali nyingi baba.
Ehe.
A lot of hospitals.
Nimeenda hospitali nyingi.
Doctor.
Go to the hospital.
Mpaka nimeonana na madaktari bingwa.
Even the specialist.
Madaktari bingwa.
Mara ya mwisho wakaniambia hivi,
And told her,
Oh, ndio.
hamna kutumia dawa tena.
don't use medicine anymore.
Ah. Ehe.
Tumia dawa nyingi sana.
Umetumia dawa nyingi sana.
She's got a lot of money.
Umetumia dawa nyingi sana, usitumie tena dawa.
She uses a lot of money.
Sasa nabii ameona.
Prophet. He sees. Amen. Power.
Hujawahi kuniona.
You never see the man of God.
Hujawahi kunitumia ujumbe.
You never sent her a message.
Hujawahi kukutana na mimi.
You never meet with the man of God.
Lakini leo namshuhudia.
But today,
Kuna mtu anaongea na wewe.
someone's talking to you.
Kuna nabii anaongea na wewe.
There's a prophet talking to her.
Anaongea na maisha yako.
Talking with her life.
Na kutabiria leo.
And he's prophesying to you.
Natabiria maisha yako leo.
He's prophesying for your life today.
Natabiria nyumba yako leo.
Prophesying your house.
Natabiria ndoa yako leo.
He's prophesying your marriage.
Kwa jina la Yesu.
Hey! Power! Amen.
Melagalo sabarahatayaba.
Amen.
Renina masobarahande shalabai.
Nisaidie.
Leo, leo unapona.
Today, today, you will get healed.
Amen.
Sasa hivi, sasa hivi naenda kumwangusha yule
Right now. Right now. He's going to destroy the woman
anayekuja kwenye nyumba yako.